Lakini huwa hapapati huyo pepo.
Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Alafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Kumbe yale mapepo yaliyokuwa ndani yako yakichomoka yanaendaga kule, yanakuita wewe ni nyumba yako. Ninapokaa kule ninasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, nitarudi kwenye ile nyumba kwa yule mwanamke nilikotoka, kwa yule mwanaume nilikotoka, nitarudi kwa mama mawili, nitarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu nisaidie. Unajua sisi viongozi wa dini tumekuwa sehemu ya kuwarudisha watu nyuma sana, kwa sababu tunawafundisha yale tunawafundisha sisi hatuyaishi. Lakini pia wakati mwingine kuna mwingine amekuja kuwa kama kiongozi wa dini, lakini kuna tabia zake za asili hataki kuziacha. Sawa sawa, kuna zile tabia za asili hataki kuziacha. Hasa unaona mchungaji anakuja, nguo zake alizovaa, mavazi aliyovaa, kama ni mwanamke anakuta nguo imemkamata kabisa mpaka yani hata zile nguo za ndani unaziona zilivyojichora. Huyo ni mama mchungaji au ni mchungaji yuko madhabahuni? Tabia zake za asili. Hata kama kuna miujiza ya namna gani, hapo sio mahali pa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watakatifu wa Mungu. Unaona ni baba mchungaji amevaa nguo huko nyuma, huku imemkamata kabisa, ime tight ile nini wanaita nini? Vijana wa siku hizi. Modo. Mchungaji kamodoa. Mchungaji kapiga denge huku kimwona ni mchungaji kweli. Amenyoa nywele zote zimeisha kupemea. Ndio tulionao wachungaji wa sasa hivi wa hivi. Yaani tuna wachungaji wa sera wa sera ambao shetani amewaleta kuliharibu kanisa. Mwanangu, Mungu akusaidie ufahamu usiondoke kwenye akili yako. Mungu akusaidie. Yaani sasa hivi tumekuwa na wachungaji wa sera wa sera. Anakuja mchungaji mwenyewe kapiga panki mpaka unashangaa, alafu kapiga modo yake. Imemkamata modo, kashata kovana kenyewe kamembana. Huyo ni mchungaji. Alafu anakuambia haleluya, leo kuna upako hapa. Upako wapi? Toka hapa wewe tapeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni utapeli tu. Upako uanze kukutengeneza wewe uvae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kujisitiri, sio tu wamama wajisitiri, na sisi wababa tuvae mavazi ya kujisitiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mchungaji umemvaa modo, umepiga hizo za hivyo. Huyo mshirika kijana unampeleka wapi? Atabadilikaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani naye amepandikiza, anajua kizazi kinataka nini. Amewaleta wachungaji wa namna hiyo ili wawahubirie kile mnachokitaka, lakini mwisho wake ni jehanamu. Wathesalonike wa pili, utaenda usome ile sura ya kwanza, utaanzia ule mstari wa 6. Hebu nisaidie hapo tu tusomee haraka haraka. Nafikiri Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 kama sikosei. Hebu tusaidie hapo. Kwa watu ambao wamekataa kuipenda kweli. Wasema mimi haya mafundisho hamna, haya mafundisho hamna. Mimi wacha wanja siwezi kabisa. Hakuna shida. Ila mimi nimekusomea, hayo ni ya kwako. Maamuzi ni ya nani? Kazi ya daktari ni kukuandikia dawa. Ukienda ukameza utapona. Usipomeza shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni dawa, kama hii daktari mpatie madawa machungu, hayo hayo machungu ndio ameona huo ugonjwa bila dawa chungu hauwezi ukaondoka. Malaria bila quinine haiwezi ikachomoka. Uweze ukapata malaria afu tukakupatia aspirin au Panadol au dakika 3. Amen, au Hedex. Hiyo itakusaidia tu kupumzisha kidogo. Lakini baadaye ikija ikafurumuka hapo unaanza kuzimia. Kumbe kunywa dawa chungu hata kama uitaki. Sema walitoka ile Kororo Queen. Zamani ilikuwa hapo Kororo Queen. Ukila Kororo Queen 6 unaweza ukazirai. Lakini Kororo Queen ilikuwa ni dawa ilikuwa inapiga malaria kweli kweli. Malaria ilikuwa itambi kwenye Kororo Queen. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile Marara Queen, sijui Shera Queen, sijui nini Queen, hizo zilikuwa zitambi kwenye hiyo. Ukipiga 6 ukapiga na aspirini zako 2, na shambani unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wazee wa nyakati wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini sasa hivi ni changamoto leo inakuja hii inabadilishwa inaletwa hii inabadilishwa, imekuwa ni biashara. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukienda daktari akakuandikia hiyo dawa chungu, hiyo hiyo kunywa. Hiyo hiyo ndio inatibu. Hiyo ndio inaondosha malaria. Hiyo hiyo ndio inasababisha unapata na afya, unakuwa na nguvu za kwenda na kuchota maji ukapika.
Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dawa tamu tamu zote hizi huwa hazitibiwi magonjwa makubwa. Fuatilia madawa yanaorewesha machungu machungu yale ndio yanaenda kupiga yaliyoshindikana huko. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo ukipenda zile injili za kawaida kawaida mwanangu, ni shauri yako. Mimi nakuandikia na hizi ngumu ngumu. Ikiwezekana kunywa tatu kutwa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamka unakuwa unaona na kizunguzungu hivyo hivyo. Kizunguzungu kikiisha, wewe ni mtu bomba. Utaamka una nguvu ya kumshinda shetani. Haleluya. Sasa tumekuwa na vijana wamekuja ni wasera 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 wasera. Kanisa linakoelekea nao Mungu. Acha. Mimi nawaambia miaka 15 au 20 kabla Yesu hajarudi. Mimi nawaambia kanisa linaelekea kubaya sana. Linakoelekea kanisa ni kugumu sana. Hey, nilikuwa namwambia Abineri, zamani tulikuwa tunaona Wasabato ndio tulikuwa tunasema angalau wameshikilia imani. Na wenyewe sasa hivi wameshaharibika na Wasabato. Na wenyewe sasa hivi wanavaa manguo ya ovyo na wenyewe wanaweka mapambo. Walikuwa ndio walikuwa wamesimama, wamebaki na msimamo. Ukiangalia kwaya ya Sabato akiimba kwa unasema kwamba unasikia hata utukufu wa Mungu unashuka. Lakini leo wenyewe wamebadilika. Wenyewe wanapiga hayo, wanaweka hayo. Unasema hii dunia inaelekea wapi? Kwa hiyo shetani ameingia kwa siri ndani ya kanisa. Shetani ameingia kuliteka kanisa. Bwana wa Mungu, tusipokuwa makini, kanisa litaharibika kwenye mikono yetu. Lakini mimi kwa nyakati yangu sitaruhusu kanisa liharibike. Nafuu uharibike mwenyewe, lakini mbele za Mungu sitadaiwa damu ya mtu. Nao wanakuja na maandiko yao ya kukutia moyo kweli kweli. Hata shetani wakati anamwambia Yesu ageuze mawe yawe mkate, alimpatia maandiko yanayomdhihirisha kwamba anaweza kugeuza. Wakati anamwambia inuka kutoka kwenye kinara ushuke mpaka chini, malaika watashuka, maana imeandikwa malaika watakuja wakudaki, wala kucha wako hutajikwaa. Kidole cha kucha hakitajikwaa, maana malaika watakudaka. Alikuwa anajua maandiko, ndivyo alikuwa anamsema Yesu. Wakati anamweka kwenye kilele cha mlima kule, akamwonyesha kwa dakika moja fahari zote za duniani. Alimuonyesha kwa maandiko, alikuwa anamfunulia maandiko, imeandikwa, imeandikwa. Kwa hiyo shetani anapokuja kwa macho, kwa maneno makavu, atakwambia, oh, wanakuambia usijipambe, angalia na hapa, angalia na hapa, maandiko mawili matatu. Sasa kama una neno la Mungu ndani yako, mwanangu, utapelekwa. Nisaidie Wathesalonike wa pili, anasemaje? Sura ya kwanza mstari wa 6.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu.
Nenda sura ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili. Nenda sura ya pili mstari wa 6, anzia hapo.
Na sasa
Hapo hapo ni Wathesalonike wa pili sura ya pili, tunaanzia mstari wa 6. Nilikuwa nimesema sura ya kwanza. Ni sura ya pili mstari wa 6.
Na sasa
Mike imefanya nini jamani?